Hii ndugu zangu kama mimi hatupaswi kuitazama, yani watoto wenzangu. Timu ya production ikiwa na director wao na producer na actors watatu na mdada wa Bob Mike, ni asubuhi na mapema walikuwa wakielekea location nje kidogo ya mji kwa ajili ya kwenda kushoot movie yao ambayo ni ya ngono. Walipofika kwenye nyumba ambayo watakaa kwa muda, kulikuwa kunaishi wazee, yani mtu na mke wake, wote ni wazee, lakini kuna binti mmoja alitokea kupendwa na bibi wa nyumba hiyo, na bibi huyo alikuwa anamtamani binti kutokana na mwili wake. Kipindi sasa shooting zinaendelea, bibi bwana akawa anatamani kufanya mapenzi. Sasa mzee akakataa kutokana na hali yao ni wazee sana, lakini bibi alikuwa bado nyege zinamsumbua. Baada ya mzee kukataa, bibi akawa amekasirika sana. Tukirudi kwa waigizaji, mshika Mike ambaye ni mdada alikuwa na mahusiano na cameraman. Binti akataka na yeye kushiriki kwenye movie na jamaa akawa anakataa. Kwa nini demu wake aliwe mbele yake huku yeye ndo ana shoot? Da, inauma sana. Sasa man hakujua afanye nini na watu wote wamekubali binti awepo. Da, jamaa kitendo kile kilimuuma sana na akaamua kuchukua funguo ya gari na hakutaka kuondoka, lakini akiwa ndani ya gari mara bibi anatokea kwa mbele. Jamaa anaenda kucheck bibi amepatwa na shida gani, mara bibi anaanza kumpapasa, anataka penzi. Jamaa anaogopa na bibi anamchoma kisu cha shingo. Bibi anaanza kuwinda mmoja mmoja, lakini bibi kumbuka anachotaka ni kufanya mapenzi na mdada yule ambaye ni mpenzi wa bosi. Hii ni noma sana. Mzee na yeye anaamua kumsaidia mke wake kuua vijana hao. Mimi naitwa Madam Azbein. Usisahau kulike, kushare na kuweka comment yako hapo chini.